Feel entertained happily.
Mhm.
Ukurasa wa 9.
Ukurasa wa 9 wa Taifa Leo.
Gazeti letu Utamu wa Taifa Leo.
Mm.
Tunasema siku zote zile iko katika ukurasa wa ngapi?
Wa 9.
Wa 9.
Mm.
Sita star afunguka alificha ujauzito wake kuepuka aibu mitandaoni.
Mm. Star.
Star.
Mm. Mm.
Yaani wewe kama sasa wewe ni celeb.
Mhm.
Na uko na mimba.
Mhm.
Umeogopa kuambia watu.
Obvious inakuanga hivyo. Tunajificha kwanza alafu baadaye tukishazaa, tukielekea kujifungua, tunapeana sasa, tunasema tuko na baby shower. Sasa mkuje.
Tuko na baby shower.
Eha.
Yaani baby shower inakuja baada ya kujifungua. Wewe naye mbona unatubeba?
Before. Tunasema hivi, tunajificha kwanza. Sasa tukielekea almost kujifungua, kuna ka baby shower tunaandaa. Alafu baada ya baby shower mnasikia tu kuna mtoto, ni hivyo.
Kuna mtoto. Mbona unaogopa kujionyesha mbele ya watu? Hebu jionyeshe, simama.
Obvious. Unajua watu wanataka kujua baba, wanataka kuangalia sura.
Oh, pressure, pressure social media.
Pressure, tutaki pressure. Mbona unatupea pressure?
Oh. Hey.
Tutaki pressure.
Utaki pressure.
Tunataka
Utaki watu wajue kwamba ulilala uchi. Ulifanya tabia mbaya.
yeah, hatuwezi taka, hatuwezi taka.
Unataka wajue late hours.
Yeah, tukiwa almost hapo.
Wanasema nyota wa mitandaoni ya kijamii amefichua sababu halisi iliyomfanya afiche ujauzito wake kwa muda mrefu, akisema alifanya hivyo kuepuka wadaku waliokuwa karibu naye.
Mm. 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 Kabisa.
Umesema ni kama hii mimba ilikuwa yako.
Unajua watu wanataka kujua baba. Hiyo ndo udaku tu yenye inawapeanga pressure huku nje.
Kulingana na mdokezi, Demu alikiri kuwa uamuzi huo ulitokana na shinikizo la umaarufu, kulinda mikataba ya kibiashara na hofu ya uvujaji wa taarifa mitandaoni.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Ah, huyo.
Ukumbuke pia ni ukweli hii, kando na dondoo, kuna celeb mmoja ambaye namjua yuko mjamzito.
Mm. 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 So unasikia wadaku wako ready. So unasikia?
Namjua yupo kabisa na anatamba kutamba.
Unamjua? Anatamba kutamba.
Na ni hadithi ya kila siku eh?
Ni hadithi ya kila siku.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, kumbe unajua ni kana kwamba si mwanadamu.
Ah.
Yeye pia ni mwanadamu anahitaji kujaza ulimwengu.
Na ni kama yeye ndio wa kwanza kupata ujauzito. Hiyo ndio saa shida. Ni kama yeye ndio wa kwanza. Juu sasa the way watu wana spread hiyo maneno.
Ni kama yeye ni malaika.
Na hata we changamka utaona tutakuweka tutakuchambua.
Mimi nawajua.
Yeah.
Nawajua. Mimi ndawaita tu baby shower.
Kwanza wewe ukipata.
Yeah.
Hey.
Hapa show itakuwa ni wewe kila siku. Kamera mbili, moja ni yako tu kwanza, alafu moja ni ya mimi na Chalo huku.
Tutakuwa nakuita mdozi wetu. Mdozi wetu.
Maji tunakuwekea hapo, machungwa, kila kitu.
Sisi hatutataka hata kujua ni ya nani.
Mm.
Sisi tutafurahi tu ukipata.
Mm. Eh. Sikia vile wananipoteza.
Tutajua Valentino imefanya kazi eh?
Mnanipoteza nyi watu.
Mdada asononeka mumewe kushindwa kutamba chumbani.
Mnanipoteza. Ah.
Majembe butu hayo.
Aha, ati mdada akafanya nini?
Mdada asononeka mumewe kushinda kutamba chumbani.
Mm.
Yes.
Mm. Watu mkule mkombero jamani.
Tutakula mgombero. Si njugu.
Nimesema majembe butu hayo.
Njugu ni mingi. Njugu ni mingi.
Watu wa Ingo jameni, mmepata.
Pia mapokeo ni mzuri.
Eh, mapokeo.
Sasa nikiingia nyumbani hivi umenivalia ati ng'ombe, senyenge ni ng'ombe.
Yeah. Ni ungwana kweli.
Na hapa nje watu wanavaa
Mm. Na kama hana mnataka afunge leso ama afunge leso.
Watu hata hawana senyenge.
Ati unapata amevaa kio cha jamii. Vitu makubwa makubwa ndani. Valia mimi vizuri.
Ah.
Inanipa shinikizo.
Mm.
Damu inachemka.
Aha.
Kuna mwanadada hapa anavaa uniform.
Watu waache kuvaa majinsi, ndio?
Ya, ni kweli ukiwa kwa nyumba wewe
Valia.
Ah.
kama mke, mume wako mvalie vyema.
Mm. Mm.
Unajua kuna mavazi ya kila mahali. Kwa hivyo ukiwa kwa nyumba mvalie mavazi
Mm.
Alafu una kweli.
ambayo inaleta ile taswira eh?
Attention, eh?
So wakati mnakula supper already ni maandalizi, mkikunywa kachai kajioni ni maandalizi, ikifikia masaa, majembe yanachimbwa vyema visiki.
Eh. Mm.
Unapita pita.
Unapita tu.
Unaenda jikoni, unawasha bulb,
Ah.
Ehe.
unapanguza meza.
Unampa chakula kwanza.
Hata leso linaanguka kidogo, kumbe haikuwa ni ajali.
Watu.
Wanasema mwanadada wa hapa amesimulia masaibu yake katika ndoa akisema mumeo alikataa kabisa kushiriki tendo la ndoa, akisema amechoka na maisha ya ngono.
Ah. Mm. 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 Mm.
Demu alisema jamaa huyo pia amekataa kutumia dawa za kumsisimua na kumwongezea nguvu, akisisitiza kuwa amekubali hali yake. Niwache vile nilivyo, mimi niko sawa. Sitaki Piriton.
Iko single.
Nishampata wangu.
Kuna mtu atakauliza kwamba Ati declare your status, eh?
Hataki mgombera.
Are you married and satisfied? Are you married and not satisfied? Are you single? Are you single and satisfied?
Wacha niwaeleze.
Yeah.
Naona katika kanisa moja waliuliza all ladies waseme ni nani ako married na ako happily married. No, na ladies walikuwa wameambiwa wakiulizwa hiyo swali kila mtu ainue mkono. Kila lady alikaa hivi. So mchungaji akauliza, yani niko na washiriki wenye wajaolewa lakini wanakuja wote na bwana zao wanakuja kanisa. Wanakuja wote kanisa, wanashiriki kanisa na unajua huyu ni bibi na bwana. Lakini ikifika hapo wakiuliza swali, nani ako happily married? Hakuna mwenye, kila mtu ako single ikifika kwa kanisa, kila mtu ako single.
Kwa hivyo married and not satisfied.
Yeah, exactly.
So lolote likitokea
mbele kuzuri.
Nakwambia.
Ndoa ni Mungu.
Ndoa ni ndoano.
Ndoa ni
Would you laugh? Oh, please tell me.
Polo atandikwa na umati kwa kuvuruga mazishi ya ex wake.
Polo katandikwa.
Ningeniita, ningeongeza pia nami. Ningeongeza gambut moja kali sana.
Huyo alipeleka hasira huko. Wanasema kwamba hafla ya mazishi ya kipusa katika kijiji kimoja hapa ilisimamishwa kwa muda wa kutazama jamaa akiangushiwa kwa kichapo ya kuzua fujo. Inasemekana Polo huyo ambaye alikuwa mlevi chakari alikuwa mpenzi wa marehemu aliyekuwa akizikwa siku moja, na waliachana baada ya kuzozana.
Alafu anakuja kwa mazishi anazua rabsha.
Akasema hivi, haiwezekani kumzika marehemu bila kunitambua kama mpenzi wake. Nilikuwa nampenda sana. Nataka nafasi ya kuongea kabla ya kumfikia kaburini. Jamaa alipayuka mbele ya waombelezaji. Watu walimtazama, wengine wakashangaa tu jamani.
Si aliachwa nini? Si Achika, achika.
Ukiachwa achika.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi hadi afike point ya kufa?
Ah, pole.
Lakini ni vizuri alitoa hisia zake. Ile
Hata kama unatoa hisia zako hazimati. Bora tulikuwa tushaachana.
Mimi nikiaga matanga yangu yaanze mapema. Saa 2. Kila mtu apewe nafasi. Gertrude, Wahusika wote.
Wahusika wote. Wote kutoka Ingo, kutoka Mombasa.
Hiyo siku kwanza wajane.
Mmesikia atakuwa ameacha wajane wengi.
Wajane wapewe nafasi. Kila mtu azungumze roho yake. Kila mtu azungumze roho yake. Si mimi peke yangu. Lakini inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Vile umezungumza hivi mimi nasema hivi. Tufanyie siku moja parade. Nakumbuka Jirongo vile alifanya. Yeye alifanya intro yake kikosi chake kabla Jaffa. Mkiona Vuguza, mkiona Lydia, mkiona Jen,
Muwapewa nafasi ya waonge.
Watu wangu na watoto wakajuana. Kwa hivyo pia fanya utambulisho ili hiyo siku ibada ikianza hata saa 12 tunajua tu ni Vuguza anakuja kuongea.
Safari bado.
Safari bado. Mwambie safari bado.
Bado haijaisha. Kwa sasa hivi ni mmoja. Lakini nitakapopumzika mwaka wa 2080.
80. Vision.
Hapo nitakuwa nimejaza. 2080. Mungu naomba nifikishe 2080. Miaka ngapi bado?
Safari ingalipo kama sasa ndio tuko 20 20 26.
26.
Yani 50 years.
bado 50 years. 50 years. Yeah.
Utakuwa unatembea mkongojo bwana, mkongojo.
Wow. It's possible.
It's possible.
It's possible.
I'll die with the age of 81.
Yeah.
Okay?
81.
81.
Wow.
Hiyo najua hiyo nitakuwa nimechoka vizuri. Sasa matanga yangu kama mtakuwa bado mko hai.
Yes.
Ianze mapema.
Ni kusherehekea.
Saa 2 hotuba zimeanza. Watoto wamalize, alafu akina mama wapewe nafasi. Umesema akina mama wapewe nafasi. Mume wangu, mume wangu, my darling.
My darling husband, eh?
Chunga usikuwe mmoja wao kina dada Gertrude.
Aweba. Wacha.
Hasira demu aliyeiba kanisani akiepuka jela.
Demu kaiba kanisani.
Wanasema kwamba Kidosho anayefanya kazi katika kanisa Katoliki nchini Uingereza aliyepora mamilioni ya pesa ambazo zingetumika kusaidia wasio na makao ameepuka kifungo cha jela. Mahakama ilieleza kuwa mwanamke huyo alitumia pesa hizo kufadhili maisha ya kifahari, ikiwemo ununuzi wa bidhaa ghali na kwenda safari za kujivinjari kwa bidhaa ghali.
Kanisa.
Hey!
Siku hizi kanisa ni biashara. Kanisa ni biashara.
Alikula sadaka huyo. Mshahara mnono wa mke wamtia baridi Polo.
Polo.
Mama anapata mshahara sana.
Yes. Na Manman?
Manman ana pesa.
Ana pesa.
Sasa hapo Manman jua ukitokwa tokeka.
Anasema kwamba Polo mmoja mjini hapa amekiri kuwa anahisi kutokwa salama baada ya mke wake kuanza kupata mshahara unaozidi wake mara 6. Ingawa anafurahia mafanikio ya mkewe, anakiri kuwa hali hiyo imemletea aibu, wasiwasi na maswali kuhusu nafasi yake kama mume.
Lakini ni ukweli.
Tunasema pole mzee mwenzetu.
Naona nini?
Lakini
wanaume wapendi wake wao.
Ati watu, wewe unasema nini?
Tunapenda wake zetu.
Ngoja, hebu rekebisha.
Aya, acha nirekebishe.
Unajua
Wanaume wengi huwa wapendi bibi zao, ama niseme aje, wanawake wao.
Sema tu.
Wakipata mshahara mingi kuwashinda. Inaletanga utatanishi sana kwa ndoa.
Inawezekana.
Wanasema ati wanawake
Sema utafiti inaonyesha.
Watawakalia chapati. Watawakalia chapati. Mtafua alafu hao wanaenda kazi. Mnabeba watoto, yeye anaenda kazi.
Unapika.
Unapika.
Unafika mbele yake ndani ya nyumba.
Itabidi.
Hiyo ni hadithi ya siku nyingine.
Unakumbuka wiki iliyopita katika dondoo ilisemekana kwamba alimuuliza shangazi, mke wangu anachelewa sana kazini. Mke wangu anachelewa sana kazini.
Kazini.
Akamuuliza shangazi. Anasema bosi amemuongezea kazi afisini. Oh, bosi amefanya nini? Tulikuwa na meeting, tulikuwa na mkutano, tulikuwa na bla bla bla.
Yaani ABCD mingi.
ABCD nyingi. So inakuwa wasiwasi sana katika ndoa.
Kawaida, kawaida.
Na mimi naye usinikujie, mimi nisifike mbele yako ndani ya nyumba hii.
Kwa nini sasa?
Fanya kazi non-stop basi.
Sasa niache kazi juu yako. Niache kazi juu yako.
Uache,
Kama ni hivyo basi tutaleta mfanyakazi.
Mtanilipa mshahara basi.
Na tutaleta mfanyakazi.
Umesikia?
Mfanyakazi na huyo tunachagua mfanyakazi.
Tunatafuta pia mali safi.
Tunatafuta pia kioo cha jamii.
Hata ukichelewa kazi haina shida.
Sawa.
Wewe chelewa kazi, utakuja mbio.
Ndapata mwana si wangu.
Kwanza tutakuombea kazi ikuwe nyingi, mikutano ziwe mingi.
Hata tunaongea na bosi akuongezee shughuli.
We, sawa basi.
9:10. Naitwa Charles Kibla Katolingeyo.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza.
Nami ni Dennis Lumbasi.
Ikifika mida kama hii siku ya Jumatatu tunasema kwamba kesho pia ni siku jamani.
Kesho ni siku.
Kesho vipindi ni vingi, shughuli ni nyingi, lakini katika redio ya kwetu kuna vipindi ambavyo vinakuja kama hii ya saa 7 inaitwa nini?
Kale Edition.
Kale Edition.
Kale Edition. Jioni kule Prudent Drive na mengine mengi.
Prudent Drive.
Vipi unarudi hewani Lumbasi?
Mimi ni wa baadaye.
Baadaye.
Wewe ni wa baadaye?
Baadaye.
Comedian Sunday anasema kwamba morning guys, getting you guys, tell people to follow my page Comedian Sunday. Ushasema na wamefuatilia jamani.
Yeah.
Washasikia.
So wewe tuko asubuhi.